Matokeo yatatolewa ndani ya ukumbi huu.
Naomba kutangaza matokeo ya kura ya kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Pia natangaza kuzingatia masharti ya ibara ya 50 ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, jina lililopendekezwa ni la Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi. Jumla ya kura zilizopigwa zilikuwa 324. Idadi ya kura zilizoanguka 0. Kura hapana 0. Idadi ya kura halali ni 324. Hivyo napenda kutoa taarifa kuwa uteuzi wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umethibitishwa na Bunge kwa kura 324 sawa na asilimia 100. Mheshimiwa
Kweli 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 Samia. Kweli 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 Samia.
Mheshimiwa Spika, matokeo haya yamezidi asilimia 50 ya wabunge wote kama inavyoelekezwa katika ibara ya 50 ibara ya 4 ya Katiba ya Jamhuri. Mheshimiwa Spika, naomba
Asante. Mheshimiwa Bunge, kwa mujibu wa kanuni, katibu ndio anatangaza matokeo na nimetangaza matokeo. Inawezekana wengine wamesikia au mmeshangaa. Kwa kura zilizopigwa ni 324, kura zilizoanguka 0, idadi ya kura 324, kura za hapana 0. Naomba mheshimiwa katibu. Kwa jumla la ushindi wa Mheshimiwa Makamu wa Rais wetu.